Utukufu wako Bwana hauna mwisho, unatawala milele yote, hauna mwisho Bwana. Bwana, utawala wako Bwana hauna mwisho, unatawala milele yote, hauna mwisho Bwana. Bwana. Halo, jambo mpendo unayenifuatilia katika chaneli yangu. Kwanza kabisa Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahi kukutana na wewe tena kwa siku nyingine kama ya leo ambayo imempendeza Mungu hata kuweza kuiweza kuifikia. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupa neema na kibali cha kuweza leo kukutanika tukionana mahali hapa kwenye hii channel yangu na ukurasa wangu. Ninaamini kuna mambo mengi sana ambayo unatamani uyajue na ujifunze kupitia maneno ya Mungu. Kwa hiyo fuatana nami. Leo ni siku nyingine tena ambayo nimekuletea mambo mazuri mazuri kabisa. Mambo mazuri yanayohusiana na habari nzuri za Bwana Yesu. Kwa hiyo usiondoke, nitakuwepo mahali hapa nikikuletea maneno ya Mungu, maneno mazuri kabisa ambayo yatakufanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo muda kama huu napenda nimshukuru Mungu, na baada ya hapo chukua Biblia yako na kalamu, daftari, tuweze kwenda kujifunza maneno ya Mungu kwa siku ya leo. Na ninajua kabisa somo la leo litakwenda kukubariki, litakwenda kukuinua, litakwenda kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Ukikaa vizuri na kunifuatilia na utaelewa nini ambacho tunakwenda kujifunza. Mungu akubariki na fuatana nami katika muda huu. Basi tuweze kumuomba Mungu na tuweze kuanza kipindi chetu kama kawaida yetu. Baba yetu na Mungu wetu, ninalibariki jina lako kwa neema ulionipa hata kuweza kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuleta maneno haya kwa huyu mtu anayenifuatilia na kuweza kujua nini ambacho kinahitajika kwenye maisha yake. Bwana Yesu, asante. Najua neno lako haliji bure na kuja kwa makusudi yako maalum. Asante muda huu, tazama tunapoanza kujifunza habari zako Bwana, onekana katikati yetu, nao Bwana ukapate kutuhudumia na ukamhudumie huyu mtu anayenifuatilia katika ukurasa huu. Katika jina la Yesu Baba naomba nikikubariki. Amen. Amen. Mpendwa unayenifuatilia, leo nitakuwa nazungumza habari nzuri za Roho Mtakatifu. Na kanisa la sasa linamhitaji sana Roho Mtakatifu ili liweze kuweza kusonga mbele na kuweza kufanya mambo yanayompendeza Mungu na kuweza kufanya injili iweze kusonga mbele. Bila Roho Mtakatifu, mpendwa unayenifuatilia, hatuwezi kufanya, hatuwezi kuendesha injili wala hatuwezi kuhubiri injili. Kwa nini? Kwa sababu hatutakuwa hatuna nguvu. Kwa hiyo kwa utangulizi kabisa nipende kusema kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana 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 ndani ya kanisa. Ni wa muhimu sana sana ndani ya mtu anayemwamini Yesu. Ni wa muhimu sana sana kwa Mkristo. Mkristo mahala popote alipo anamhitaji Roho Mtakatifu ili aweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa kutangulia, kama nilivyosema, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Kunaye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu ambaye pia anafanya kazi kwa kushirikiana na Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa hiyo mpendwa unayenifuatilia, nafurahi sana kwamba unaendelea kunifuatilia kwenye kipindi changu napokuwa naendelea kufundisha. Leo Roho Mtakatifu amenielekeza nifundishe habari zake, na leo nazungumza habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana sana katika maisha yako. Wakati Yesu anaondoka ulimwenguni au anakaribia Kuteswa na kuondoka, aliwaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu mpaka watakapojazwa nguvu. Alikuwa anamaanisha nini hapa mpendwa? Alikuwa anamaanisha kwamba bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, bila kuwa na uwezo utokao juu, mtu au Mkristo anayemwamini Yesu atakuwa si kitu, atakuwa hawezi kufanya chochote kwenye imani ya Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana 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 kwenye maisha ya mwamini yoyote. Kwa hiyo akawaambia wasiondoke Yerusalemu mpaka watakapovikwa uweza utokao juu. Na hii tunaweza kuiona katika Matendo, Marko ile sura ya 16, akiwa anawaambia habari za Roho Mtakatifu na matendo ambayo yataambatana na Roho Mtakatifu. Marko sura ya 16 ule mstari wa 20. Marko 16 mstari wa 20, neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema ule mstari wa 20, 16:20. Naam, mpendwa wangu, nitaanzia ule mstari wa 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila. Hapa ni Yesu baada ya kuwa amefufuka, akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao. Inavyoonekana alipotokea Yesu, hao wanafunzi wote walibaki wanashangaa, huyu ni nani? Mbona kivuli kinataka kufanana fanana na cha Yesu? Wakawa waamini, wakawa wanasemezana. Akasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, wakawakemea na kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Sasa huu ndo mkazo ambapo napotaka kuzungumzia Roho Mtakatifu. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mpendwa mtazamaji na unayenifuatilia, watashika nyoka, hata wakila kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Haya ni mambo ambayo Yesu alikuwa anaya highlight au anayatoa kwa wanafunzi wake wakati alipoonekana mara ya pili. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na nao wale wakatoka wakahubiri kote kote. Neno la Mungu linasema walitoka wakaanza kuhubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema basi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hem, tupasome pale mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu, sura ya 1 Matendo sura ya 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo lengo kubwa, mpendo unayenifuatilia, la Roho Mtakatifu ni sisi wa Kristo kuwa mashahidi wa Bwana Yesu. Ni sisi waamini, watu tuliookoka kuwa mashahidi wa Bwana Yesu, kupeleka habari nzuri za Yesu, kushuhudia matendo makuu ya Yesu anayotutendea, kutangaza upendo wa Kristo kwa watu wengine ambao hawajua upendo kwa watu wengine. Wapo watu wanakata tamaa, wanajiua, wengine maisha wanaona ni magumu, wanaamua kujinyonga. Kwa nini? Kwa sababu hawana tumaini, hawana upendo utokao kwa Mungu. Lakini kwetu sisi kazi yetu kubwa ni kupeleka habari nzuri za upendo wa Bwana Yesu. Anayeweza kusababisha hizi habari ziweze kusonga vizuri na ziweze kukolea vizuri kwa hao watu ni Roho Mtakatifu. Sasa anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inalipuka ndani ya mwamini. Mtu anapokuwa ameokoka, ile nguvu inaingia ndani mwake. Anapoomba, Roho Mtakatifu anakuja ndani yake. Anapokuja ndani yake, anaanza kushuhudia kazi za Yesu mwenyewe ndani yake na kuweza kuambia watu wengine habari za Yesu.
Huwezi kwenda ukasema habari zako mwenyewe, hutaweza. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ni rahisi sana kuweza kueleza habari za Yesu. Hata kama una maneno mawili matatu kwenye Biblia, lakini Roho Mtakatifu akiwemo ndani yako anaweza kukupa maneno ya kuweza kuzungumza na ile somo ambalo unalifundisha kwa watu wengine likaweza kueleweka. Mpendwa unayenifuatilia, kwa nini nafundisha hizi habari za Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana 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 kwenye maisha yetu, hasa hasa wakati huu ambapo kanisa limechanganywa na mambo mengi. Mambo mengi, kanisa limevamiwa. Kuna mambo mengi ambayo yametokea kwa sasa kipindi hiki cha kanisa. Kanisa limevamiwa kabisa. Kuna manabii, kuna watu ambao wanahubiri vinginevyo, wanahubiri vitu ambavyo haviendani. Sisemi ni manabii wote, hapana. Kuna watu ambao wanahubiri mambo ambayo ni ya kweli ya kibiblia, lakini kuna wengine ambao wameingiza uhuni ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunahitaji sana Roho Mtakatifu kutusaidia kuweza kupambanua roho hizi zinazodanganya kanisa siku za leo. Lakini huwezi kuelewa na huwezi kutambua kama Roho Mtakatifu hayupo. Biblia inasema sehemu nyingine, shetani pia hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru ili yamkini awateke hata walio wateule. Kwa hiyo unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, mpendwa uliyemwamini Yesu, mpendwa au Mkristo unayemtegemea Yesu, ili akusaidie kuishi maisha yanayompendeza Mungu, akusaidie kuweza kushinda, akusaidia kuweza kupita kwenye maeneo mbalimbali, uweze kumwomba Mungu, uweze kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Roho Mtakatifu ndio dira ya Mkristo. Mwamini yoyote aliyemwamini Yesu, Roho Mtakatifu ndio dira. Bila Roho Mtakatifu hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika katika maisha yako ya Ukristo na unapoendelea kumsubiri Bwana Yesu. Lakini kitu cha muhimu sana ambacho nataka leo nizungumzie, ambacho kitatupeleka kwenye kiini cha somo letu leo, nitazungumzia kwamba unajuaje kama una Roho Mtakatifu. Mpendwa unayenifuatilia, ni vizuri ukijua kama una Roho Mtakatifu au huna. Ili uweze kujua una Roho Mtakatifu au huna, fuatilia vipengele nitakavyovitaja. Unapokuwa na, utajuaje kama una Roho Mtakatifu? Ili kujua kama una Roho Mtakatifu, kipengele cha kwanza, unabadilika kutoka katika maisha yako ya zamani. Ulipokuwa hujaokoka, ulikuwa unaishi maisha yako ya dhambi, ulikuwa unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Lakini unapokuwa umeamua kumpa Yesu maisha yako, maana yake umewakabidhi maisha yako kwa Yesu, umetengeneza mkataba wako na Mungu. Kwa hiyo maisha yako yanabadilika. Unaanza kutembea kama Kristo anavyohitaji, unaanza kumpendeza Mungu. Hiyo ni saini mojawapo ya kujua ninaye Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, unakuwa unaomba kwa kunena kwa lugha. 75% ya maombi yako au ya maisha yako unavyokuwa unaishi, unanena kwa lugha. Kwa hiyo hiyo nayo ni saini nyingine ya kujua kama unaye Roho Mtakatifu. Na kunena kwa lugha sio lugha ya kukaririsha maneno, hapana. Ni ile hali ambapo ukiingia kumwomba Mungu, Mungu anakupa ile lugha mpya. Unajazwa na kujazwa na kujazwa, unajazwa na kujazwa na kujazwa, unanena kwa lugha. Jambo la pili au la tatu ambalo linakufanya ujue kwamba unaye Roho Mtakatifu, unakuwa na hofu ya Mungu. Ukisoma katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana atakayeweza kumuona Mungu asipokuwa nao. Mpendwa unayenifuatilia, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Ili uweze kuwa mtakatifu, unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ukishakuwa na Roho Mtakatifu, moja ya saini inayokuonyesha kwamba una Roho Mtakatifu, unatembea katika hali ya hofu, hofu ya kumhofu Mungu, sio kuogopa, hapana. Hofu maana yake ni ile kutembea katika hali ya kumcha Mungu, hali ya kumheshimu Mungu, hali ya kumtii Mungu, hali ya kutembea katika ushindi wa neno lake bila kumtenda Mungu dhambi, kuishi maisha ya utakatifu. Jambo jingine la nne ambalo litadhihirisha kwamba unaye Roho Mtakatifu ni kwamba hali ya upendo wako kwa Mungu inaongezeka au inazidi. Ni kwamba unampenda Mungu zaidi kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo ninapenda hii point uielewe kabisa. Mara nyingi watu wanasema tunaye Roho Mtakatifu, lakini ukimwangalia, ukimpima katika vigezo vya kuwa na Roho Mtakatifu, unakuta hayumo. Moja ya kipengele ambacho ni cha muhimu sana, mpendwa unayenifuatilia, ni kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu, hali yako ya kumpenda Mungu inazidi zaidi na zaidi kuliko vitu vingine Vyovyote. Ndio maana neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Hayo ilikuwa ni maneno ya Yesu, lakini ukiangalia kabisa ni sahihi kabisa. Ukiwa huna Roho Mtakatifu, upendo kwa Mungu unakuwa haupo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ili upendo wetu uzidi. Anaweza kucheua upendo wa kumpenda Mungu ndani yetu ni Roho Mtakatifu, atakaye kuhamasisha kuomba, atakaye kukumbusha kwa habari ya dhambi, atakaye kukumbusha kwa habari ya kufanya mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu peke yake. Na hata watakaonyakuliwa ni wale tu wenye Roho Mtakatifu. Mpendwa unayenifuatilia, kama huna Roho Mtakatifu hutaweza kwenda mbinguni. Unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie kwenye maisha yako. Jambo jingine ambalo litakufanya ujue kama nina Roho Mtakatifu ni kwamba unakuwa unaogopa dhambi. Unaogopa dhambi, unaishi maisha ya kumpenda Mungu na unaogopa dhambi, unaishi maisha ya kujitenga na dhambi. Jambo jingine ni kwamba unapewa uweza na Mungu, uweza utokao juu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ukielewa hili, mpendwa unayenifuatilia, kwamba Roho Mtakatifu anakupa uweza wa kuweza kufanya kazi ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu, uwe ni mtumishi, uwe ni mwimbaji, uwe ni mhubiri, uwe ni nabii, uwe sijui ni nani, Roho Mtakatifu kama hayupo, utaendelea kuhubiri habari zako, utakuwa unatumia uweza wako unaojua, lakini Roho Mtakatifu akiwepo, anakuvika nguvu, anakupa uweza utokao juu, na wewe unaishi maisha ya ushindi na kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ukiangalia katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, hawa watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, walipompokea Roho Mtakatifu, tunaona kabisa mambo makubwa yalitokea. Biblia inasema walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wote wakaanza kunena kwa lugha. Walipoanza kunena kwa lugha, kitu kilichofuata mahali pale, wakatoka wakaanza kuhubiri Injili. Ndicho kitabu cha Matendo ya Mitume kimejaa matendo ya mitume. Matendo ya Mitume maana yake wale watu walipomaliza kumpokea Yesu, walipomaliza kumpokea Roho Mtakatifu, wakajazwa nguvu, ule uweza ukawasaidia kuanza kufanya huduma, wakaanza kupeleka Injili, wakaanza kuhubiri Injili, neno la Mungu kwa ujasiri. Bila Roho Mtakatifu, mpendwa, hata Mkristo ambaye unamwamini Yesu, utaona hata woga kusema habari za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Akiwepo ndani yako Roho Mtakatifu anatengeneza mlipuko wa ajabu. Ule mlipuko unasababisha maisha yako yaweze kutembea na nguvu za Mungu. Na hizo nguvu za Mungu zinakusaidia wewe sasa kuambia watu wengine. Zinatengeneza pendo la kweli, zinatengeneza hasira ndani yako ya kuikataa dhambi. Ile hasira ni ya kuwahurumia watu wengine. Hasira ya Roho Mtakatifu inatengeneza upendo ndani yako wa kuweza kuwahurumia watu wengine na kuambia wengine habari za Yesu. Kwa hiyo mpendwa, habari za Roho Mtakatifu ni tamu sana sana sana. Toka nimempokea Roho Mtakatifu nimeona mambo makubwa ambayo amekuwa akinitendea. Jambo lolote likitaka kutokea, Roho Mtakatifu anakuambia. Jambo lolote unachotaka kufanya, Roho Mtakatifu anakuambia. Aidha anakuzuia au anakuambia endelea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu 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 ever. Ni wa muhimu sana sana sana, mpendwa unayenifuatilia. Kwa hiyo fuatilia vizuri somo hili, nitaendelea kulifundisha siku kadhaa, na nitakapokuja mahali hapa tena nitazungumzia Roho Mtakatifu. Tutaenda kwa kuangalia maandiko kwa undani zaidi ili kwamba uweze kuelewa Roho Mtakatifu ni nani, Roho Mtakatifu anafanyaje kazi, Roho Mtakatifu anafanyaje kazi ndani yako ili kukuwezesha kuishi maisha ya uaminifu. Ukikosa Roho Mtakatifu, hata Biblia yenyewe unaweza usielewe, utaisoma kama gazeti. Ndio maana watu wengi wanasoma Biblia kama gazeti, hawaielewi kabisa. Wanasoma kama gazeti, mwisho wa siku wanaanza mabishano, wanashindwa kuelewa. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anakupambanulia, anakufundisha, anakuelekeza, hili maana yake ni hii, hii maana yake ni hii, hii maana yake ni hii. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo emfuatilia, hizi ni habari tamu mno, hujawahi kuona ever, hujawahi kuona. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana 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 sana. Na wiwa kuendelea kulifundisha hili somo kwa sababu Roho Mtakatifu ni mpole, Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anaishi kwa wale walio watakatifu. Kwa hiyo nakutia moyo usiache kuendelea kunifuatilia mpendwa, na kumwambia Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu. Anza kumwambia Roho Mtakatifu, nijaze.
Kuwa na kiu. Ushawahi kuwa na kiu? Ile kiu ya maji. Sasa ile Roho uwe na kiu zaidi ya kiu ya maji. Ukishakuwa na kiu ile na kumtamani Roho Mtakatifu, ukaingia kwenye maombi, I say utaona kitu cha ajabu. Roho Mtakatifu atashuka ndani yako, mpendo uliokoka, mpendo uliyemwamini Yesu, mpendo unayefuatilia, mpendo unayemtegemea Yesu. Utashangaa Roho Mtakatifu, ile nguvu itakayoshuka ndani yako. My God, my Lord. Roho Mtakatifu atakaposhuka ndani yako, oh, itakuwa ni kitu kingine cha tofauti. Maisha yako yatabadilika. Siku hiyo utashangaa Roho Mtakatifu atakapokutendea. Roho Mtakatifu atafanya mambo makubwa. Utashangaa maombi yako ambayo yalikuwa yamezuiliwa siku nyingi yanaanza kujibiwa. Kwa nini? Kwa sababu umeomba katika Roho Mtakatifu. Utawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Kazi za Roho Mtakatifu ni zipi? Endelea kunifuatilia na Mungu akubariki utakapoendelea kufanya hivyo, na nitaendelea kufundisha hili somo siku ya siku na siku zingine zijazo. Naamini Mungu atakwenda kutuhudumia watu wote. Kadiri unavyoendelea kunifuatilia ndivyo utaendelea kuelewa Roho Mtakatifu ni nani, Roho Mtakatifu ni nani. Haijalishi, inawezekana umejifunza mara nyingi sana habari za Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu leo ananifunulia kwa namna ya tofauti. Ndio maana nalileta hili somo kwa namna nyingine, kama kijana mwenzio, kama mpendwa mwenzio, kama Mkristo mwenzio, ili tuweze kupona na tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri. Hii yote tunaijenga mwili wa Kristo. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye channel yangu, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Barikiwa.